Jahazi TV.
Pia nawaelekeza mkafanye kazi kwa weledi, uadilifu ili muweze kutoa huduma bora za kiusalama kwa jamii mnayohudumia kwenye maeneo yenu na kazi yenu ya kazi na kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama na kudumisha mshirikiano na mshikamano na wananchi. Tumezungumza hapa kwamba tuna vifaa vingi tumepewa, tuna mafunzo mengi tunapewa, lakini Mheshimiwa Rais anasema moyo kabla ya silaha. Kwa hiyo mkawe na moyo wa uzalendo huko mnakokwenda. Mzalendo yuko tayari kuishia nchi yake. Kwa hiyo pamoja na mafunzo haya mliopewa, mtapata vyeo, lakini kubwa, mkiwa na vyeo, mkiwa na vifaa, kama hamna moyo ni sawa na bure. Kubwa, mkawe na moyo wa kizalendo wa kwenda kuishi kiapo mlichokipata pale uwanjani, ambayo mwisho wa siku lolote linapotokea tutakuwa tayari kulishinda bila wasiwasi wote, kwa sababu tutakuwa na umoja. Tunasema siku zote kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu. Ndugu wahitimu wa mafunzo, katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kazi za Jeshi la Polisi, baada ya kutoka chuoni hapa na kurudi kwenye komandi zenu, nawaelekeza kufanya mambo yafuatayo. Moja, kushiriki vyema kwenye suala zima la utoaji elimu juu ya mambo ya kiusalama na kuwezesha wananchi kutumia haki yao ya kikatiba ya kulinda, kuheshimu, kudumisha uhuru wa nchi yetu na kuepuka kujiingiza kwenye mihemko ya kisiasa yenye kuchochea vurugu na kuleta uvunjifu wa amani. Pili, kuendelea kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Tatu, kuhakikisha mnaenda kusimamia nidhamu ya askari walio chini yenu na kuwasaidia viongozi wenu katika usimamizi wa majukumu ya kazi. Nne, kuendeleza mafunzo ya ukakamavu ili kujenga uwezo wa utayari katika kuhudumia jamii kwenye masuala ya kiusalama na pia kuimarisha afya zenu. Tano, kuweka mikakati ya kupunguza ajali za barabarani ambazo zinaathiri maisha ya wananchi na uharibifu wa vyombo vya moto. Wengine kati yenu hapa ni matrafiki, mbinu mnazo za kuzuia ajali, lakini sio lazima uwe traffic, unaweza ukawa askari yoyote. Askari yoyote ana mchango katika kuzuia uhalifu wa aina yoyote, uwe intelijensia, uwe general duty, uwe CID, uwe forensic, yeyote una mchango. Kwa hiyo mkatusaidie katika, sasa hivi ajali za barabarani zimepungua, lakini tungependa zipungue na ikiwezekana ziishe kabisa kabisa kabisa, na tusiwachukulie tu wale wenzetu, hata ndani ya sisi hapa. Nimezungumzia kwamba tumepewa magari mengi, vyombo vingi vya moto. Kwa hiyo na ninyi mnaotoka hapa, kwa sababu sasa mnakuwa viongozi, mnakuwa senior NCOs, ni washauri wakuu wa viongozi wenu kwenye maeneo yenu, mkatusaidie katika kusimamia vyombo hivi tulivyopewa vya moto viendelee kuwa salama na vilete tija iliyokusudiwa wakati vinanunuliwa. Sita, kuharakisha upelelezi wa kesi za jinai na kushughulikia vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Saba, kuimarisha mifumo ya utunzaji kumbukumbu na nyaraka za serikali. Nane, kuendelea kufanya kazi kwa kutumia mifumo ya TEHAMA pamoja na miongozo mingine kama mtakavyoelekezwa na viongozi wenu. Komandante amezungumzia matukio yanaendelea duniani. Siku hizi matukio moja kwa moja ni machache. Siku hizi uhalifu unafanyika kwenye mitandao, kwenye mifumo, kwenye mitandao. Kwa hiyo niliposikia kwamba moja ya mambo mliyofundisha ni pamoja na haya, naona kwamba sasa kweli tutakwenda kisayansi. Dunia imebadilika, lazima na sisi tubadilike kuendana na dunia jinsi inavyobadilika. Tisa, ya mwisho lakini sio kwa umuhimu, na waasa au na wasisitiza mkaishi kiapo mlicho hapa leo pale uwanjani. Ndugu wahitimu wa mafunzo, kwa mara nyingine tena, kama nilivyoeleza hapa awali, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania inawapongeza kwa kuhitimu mafunzo haya ambayo ni hatua muhimu katika mchakato mzima wa upandishaji cheo cha usajenti mlichokisomea. Pale kibali kitakapotolewa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, hatua itakayokwenda sambamba na kurekebishiwa mishahara yenu kwa cheo mlichokisomea, yaani cheo chenu cha usajenti. Lakini nitoe angalizo hapa, mmehitimu na vyeti mtapewa kama alivyosema commandant, lakini mpaka pale utakapopandishwa wewe bado ni mwangaliwa, uko under nini? Under probation, mpaka pale utakapo kibali kitakapotoka utumishi na ukavalishwa rasmi cheo husika. Kwa hiyo nikuombeni mkatunze nidhamu zenu kama mlivyoishi hapa chuoni. Vinginevyo wanasema unaweza ukanunua ukachota maji, unapofika mlangoni ndoo inaanguka, maji yanamwagika, unabaki na pishi la ndoo iliyovunjika. Kwa hiyo nikuombeni sana mlifanye hiyo. Lakini sio hiyo tu, yaani utakiwa kuwa na nidhamu ya muda. Askari polisi anatakiwa awe na nidhamu ya kudumu, kwa sababu wanasema polisi ni kioo cha jamii. Ndio maana yeyote anayekutana na matatizo wanakimbilia polisi. Lakini mimi naenda mbali zaidi. Ukisoma maandiko matakatifu, wapo watumishi aina mbalimbali, sio kama na wabezi, lakini wanasema Mungu wa majeshi. Ujiulize kwa nini Mungu aliacha watu wote pamoja na wahubiri ambao wamewaumba, lakini akasema yeye ni Mungu wa nini? Majeshi. Majeshi ni sehemu ya kimbilio. Kwa hiyo na ninyi mkawe sehemu ya kimbilio. Ndio maana nikasema mkaishi kiapo. Ndugu wageni waalikwa, katika kuhitimisha hotuba yangu, naomba niwapongeze tena wakufunzi wote kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuratibu mafunzo yanayohitimishwa leo hii. Nashukuru pia wageni wetu waalikwa kwa kuungana nasi kwenye hafla hii adhimu ya kumaliza mafunzo ya uongozi mdogo. Nimezipokea changamoto zilizotolewa na mwakilishi wetu. Zile ambazo zina majibu ya haraka zitafanywa kazi. Niseme kwa bahati nzuri, nikiwa kamishna hii inakuja mara ya tatu. Mara ya kwanza nilikuja kulikuwa na bweni la wale wasichana askari wa kike. Niliporudi nafikiri majibu mliyapata. Naamini RSM majibu unayo. Mara ya pili ilikuwa ile mnaita library. Nafikiri majibu pale yapo. Wanasema kiongozi ukienda sehemu uwe suluhisho, uwe problem solver. Kwa hiyo naamini hatutaweza kuyamaliza mara moja, kwa sababu hata Roma haikujengwa siku moja. Wakati tuna changamoto hapa na sehemu nyingine pia zipo changamoto, lakini tutaangalia uzito wa changamoto. Kweli ule uwanja wa paredi sikuwahi kuona, nimeuona leo, lakini kwa niaba ya wenzangu nitafikisha swala hili kwa mkuu wa jeshi kwa kuanzia, ili tuangalie ni namna gani, kama ni lazima uwe wa lami au unaweza kuwa na kitu kingine, lakini la msingi aliye nyumba asirushe tope kama ilivyokuwa leo. Tutalifikisha, tutalijadili na naamini tutapata suluhisho mapema iwezekanayo. Lakini haya mengine pia kwa umuhimu wake tutayafanyia kazi. Yapo mambo yanayohitaji mjadala kuangalia kama yanatekelezeka au hayatekelezeki, vipimo vya wakufunzi na wachangiaji wengine, au kama itabidi research itatupa majibu ya nini kifanyike kwenye hizi baadhi ya hizi changamoto ambazo zimetolewa na nyie wanafunzi. Kwa hiyo niseme yote hayo yatakwenda kufanyiwa kazi, na kama ngazi ya usameja itakuwa hapa na Mkai, naamini mtakuta kuna utofauti mkubwa ulioendelea hapa. Niseme jeshi la polisi sasa hivi liko katika mabadiliko makubwa, sio ya majengo tu, mtizamo, lakini pia fikra. Kuwa na vyumba vidogo vidogo sio sera yetu kwa sasa. Kuwa na vyuo vyenye hadhi ile ile miaka 60 iliyopita sio. Tumeanza na TPS Moshi. Ukienda TPS Moshi sasa hivi unayokuta utaamini kwamba na siku moja tunapozungumzia chuo chetu cha polisi Zanzibar, kuna siku nacho kitakwenda katika ubora. Mwanzo kishakuwepo, ni rahisi kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, lakini pia endelee kumjalia maisha mema Mheshimiwa Rais wetu ambaye amekuwa ni nguzo kubwa katika mabadiliko haya makubwa yanayoendelea ndani ya jeshi letu la polisi. Muombee Ili aendelee kutuwezesha na ishara Mwenyezi Mungu akijalia haya mliyozungumza yaende kupata majibu yote kwa pamoja. Baada ya kusema hayo sasa, kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Camillus Mongoso Wambura IGP, kwa mamlaka aliyonipa, naomba nitamke rasmi kwamba mafunzo ya uongozi mdogo wa cheo cha sergeant wa polisi namba 1 ya mwaka 2025-26 yamefungwa rasmi leo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2026, na niwatakieni safari njema wale ambao wanatoka nje ya eneo hili, ili mtakapokuwa njiani kurudi kwenye komandi zenu, sio nyumbani kwenu. Mmetoka kwenye komandi, mnarudi kwenye komandi. Kwa hiyo wakati mko njiani kurudi kwenye komandi zenu, mfike salama. Mwenyezi Mungu asimamie safari zenu, mfike salama salimini, ili sasa mkadelive kile mlichofundishwa hapa chuoni. Hapa chuoni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muktadha huu tunaomba wizara nyingine za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na taasisi hizo za kiserikali nazo ziendelee kutuunga mkono pale tutakapokuwa na mahitaji fulani kutoka kwao, ili askari na wananchi wetu waweze kuendelea kupata mafunzo na huduma bora za kijamii katika mazingira bora na salama, kwani chuo hiki ni cha kwetu na hakitoi mafunzo ya polisi pekee, bali kinatoa mafunzo kwa raia wa kawaida yakiwemo ya udereva, makampuni ya ulinzi binafsi, idara nyingine za serikali hususan uhamiaji na ZEEKA, Anti-Corruption Economic Crimes Authority, na pia kinatoa huduma za afya kupitia zahanati ya chuo na huduma za ukumbi wa mikutano na shughuli nyingine za kijamii. Baada ya kusema haya, naomba nitoe tathmini ya mafunzo ya Sergeant Course namba 1 kwa mwaka wa fedha 2025 2026 kama ifuatavyo. Kazeni roho. Kazeni. Mheshimiwa mgeni rasmi, askari wahitimu waliopo mbele yako walianza mafunzo yao ya uongozi mdogo ngazi ya cheo cha sergeant tarehe 17 mwezi wa 12 2025, ambapo yamechukua takriban kipindi cha miezi miwili na wiki tatu yakijumuisha askari 698, ambao kati yao askari wa kike walikuwa 207 na askari wa kiume 491. Hivyo wakati mafunzo haya yanaendelea, wanafunzi watatu hawakuweza kukidhi vigezo vya kuendelea na mafunzo haya kutokana na sababu mbalimbali. Aidha, askari waliochaguliwa kuhudhuria mafunzo haya ni wale wenye cheo cha koplo, ambapo baada ya kuhitimu mafunzo haya watarejea kwenye komandi zao wakisubiri utaratibu wa kupandishwa vyeo iwapo watakidhi vigezo vya kupandishwa cheo husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi walichokaa chuoni hapa walitumia muda wao vizuri katika masomo ya darasani na wamefundishwa masomo yafuatayo: 1. Police duties and administration. 2. Human rights and policing. 3. Police leadership. 4. Communication skills and customer care. 5. Traffic control and management. 6. Criminal investigation, intelligence and forensic science. 7. Criminal procedure. 8. Law of evidence. 9. Criminal law. 10. Gender issues and child protection. 11. Community policing, radicalization, violent extremism and terrorism. 12. Public health and environmental protection. 13. Drills and parade. 14. Military training and safety techniques. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha wanafunzi hao kufundishwa masomo ya darasani, vile vile wamefundishwa masomo mbalimbali katika medani za kivita yakiwemo ya weapon handling, udhibiti wa silaha, section and platoon battle drill, pivot drill, suit small unit tactics, riot drill, stress shooting, close quarters battle drill CQB na kadhalika.
Aidha, chuo kiratibu na kuendesha midahalo na kazi za vitendo kwa muda wa ziada zikisimamiwa na wakufunzi wa ndani kuhakikisha wanafunzi wanapata mbinu mbalimbali za kuzuia na kupambana na uhalifu nchini. Pia mafunzo kwa wahitimu hawa yameendeshwa kwa uadilifu na ustadi mkubwa. Hivyo wahitimu wanaotunukiwa vyeti vya kuhitimisha mafunzo ya sergeant siku ya leo wameiva na wameelimika vya kutosha juu ya masuala yanayohusu utendaji wa kazi za polisi kwa kada yao. Nina imani kwamba wahitimu hao wako tayari kufanya kazi kwa kiwango kinachokubalika na kuwa viongozi bora katika Jeshi la Polisi Tanzania. Ukizingatia mafunzo haya yamehitimishwa kwa muda muhafaka ambapo sayari yetu ya dunia imebadilika na kuwa kama kijiji kidogo kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia katika nyanja ya mawasiliano ambayo baadhi ya wahalifu wameamua kuitumia kama fursa ya kutenda makosa ya jinai kwa njia ya mtandao, yakiwemo ya wizi, lugha za matusi, uchochezi, utapeli, udanganyifu, uongo, udukuaji wa mawasiliano ya watu wengine, udhalilishaji, kudai pesa kwa vitishio, demanding money by menace. Kwa mantiki, na waombeni mtumie maarifa mlioyapata kuwahudumia wananchi na kutatua kero zao, hasa zinazohusiana na vilio vya wizi mtandaoni.
Jahazi TV.